Assalamu alaikum. Tunaenda kuangalia namna gani tutatengeneza environment ya kuweza kurun Angular. Kwa ili uweze kurun Angular unatakiwa uwe umeinstall vitu viwili ambao ni install Node.js pamoja na Angular CLI. Hiyo npm installation inakuwa derived kutoka katika Node.js, na huwezi ukaanza kuinstall Angular CLI kama huna Node.js. Kwa hiyo cha mwanzo unatakiwa uanze na Node.js. Kwa nini? Sababu ukiangalia katika install Angular CLI kuna kitu kimeanza na nini? Npm. Kwa hii npm inakuwa derived kutoka katika Node.js, ndio maana kwa kwanza lazima uweke Node.js kabla ya kuweka Angular CLI. Kwa katika namna ya kuinstall Node.js kuna namna mbili. Kuna wale watu ambao wanatumia Windows na kuna wale ambao wanatumia open source ambao ni Linux, Unix, Ubuntu, macOS. Kwa wale ambao wanatumia Windows wao watakuwa na setup ambao watafanya installation mpaka the end, na kwa wale ambao wanatumia hizi open source wao watakuwa wanafuata command kwa interpret katika terminal yao. Kwa utaingia kwenye browser yako, utaandika how to install Node.js na utaspecify nini operating system wako ambao unatumia. Kwa wale wa Windows wataandika how to install Node.js in Windows. Kwa zitakuja linki kwa uta favorite ya mwanzo utaingia. Kwa kushaingia link ya mwanzo, kwa utakuwa na link ambayo itakupa zip file. Uta zip file, baada ya kwa zip file, ndani ya hilo file utakuta kuna setup ya Node.js, kwa utainstall mpaka the end. Kwa baada ya kumaliza kuinstall Node.js, kuhakikisha kwamba hii installation imekuwa ipo au hamna, kwa hiyo utahitajika upige command ya node space dash version ambayo ni dash v kifupi. Kwa baada ya kupiga command, kwa itakuletea pale Node.js version ya ngapi, itakuonyesha. Kama haijakuonyesha hicho kitu, hicho kitu bado hakijaingia, na uwe makini kwamba uhakikishe kwamba una strong internet yako iwe ambayo nzuri. Then baada ya kutest ama kuverify Node.js, unatakiwa vile vile kuverify npm kwamba imeingia haijaingia, maana kitendo kinachofuata unaenda kuangalia, unaenda kufanya installation ya Angular CLI. Kwa kutest npm, kwa unatakiwa tu uandike katika, utafungua CMD yako kama ulivyo au hapo hapo tunaendeleza. Kwa utaandika npm dash version, kwa pia vile vile itakuletea npm version ngapi. Kwa baada ya kukamilika kwamba Node.js ipo tayari katika mashine yako, kwa kuna upande mwingine wa wale watu wa open source, kwa utaandika tu katika browser yako, utafungua, uta search how to install Node.js in Ubuntu, in Linux. Kwa zitakuja pale, utafungua link ya kwanza itakuonyesha step by step. Kwa kitu cha mwanzo utaambiwa sudo apt update, sudo apt install Node.js. Utafuata hizo process ambayo watakuletea hapo zipo. Kwa hiyo baadaye utakuja kutest kama huko, utapiga tu, utafungua terminal yako, utaandika tu node dash version, itakuletea version ngapi ambayo imekuja, npm dash version itakuletea vile vile. Yeah. Then baada ya kukamilisha installation ya Node.js, kwa tunatakiwa tuende tukaangalie installation ya Angular CLI. Kwa Angular CLI haijalishi una Windows au una open source, kwa nyote mtatumia terminal au CMD kuweza kurun hiyo Angular CLI, kuinstall Angular CLI, maana hamna setup. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa wanachukua kutoka kwenye internet moja kwa moja, ambao wanavuta kupitia command. Kwa hiyo utaandika tu npm install -d at angular CLI. Kwa hiyo utaiacha hapo, utaingia. Baada ya kuingia confirmation confirmed, utakuja kuitest ili upate kujua kama hii maneno itakuletea. Kwa utapiga tu ng dash version, itakuletea version yake. Kwa baada ya hapo utakuwa tayari umeshatengeneza environment ya Angular, ambapo hapo utaweza kuja kupiga kutengeneza hizo project zako.